Sadaqallahul azim. Mashaallah, mashaallah. Jamani, yani kusoma kwake Qur'an na zawadi hamna. Mashaallah, mashaallah. Nawapongeza sana vijana ambao Mwenyezi Mungu amewapa kwanza neema. Katika kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielezwa mtu aliyepewa neema kuifahamu Qur'ani na akafanyia kazi, wote tunatakiwa tumuonee wivu. Na pia aliyepewa neema ya mali na akazitoa kwa ajili ya Allah, huyo ndio wa kumwonea nini? Wivu. Waislamu, utake usitake, haya waliyofanya ni magumu mno, mpaka yule aliyewezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani kila mmoja Allah amempangia lake. Hata wakati ule Aba Mas'udi anaisoma Qur'ani akiwa ndani, anapita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakaa chini anasikiliza Qur'ani ya Aba Mas'udi. Ikamwathiri mkewe Aba Mas'udi alipomuona Muhammad kakaa chini anasikiliza Qur'an, akaenda kumwambia mume wake, mume wangu Mtume yuko hapa, jamani, amekaa chini anasikiliza Qur'an. Yule bwana akasema sadaqallahu alazim, akalimaliza hilo. Lakini Mtume akamwambia, bwana we, endelea kuisoma Qur'ani. Naye akamjibu, mimi napenda kusikiliza wewe ya Rasulullah, neema iteremka kwako. Mtume akamwambia, na mimi nafurahishwa unaposoma wewe. Kwa hiyo katika vitu ambavyo huwezi kushiba ladha yake ni Qur'ani peke yake. Minyimbo yote inaitungwa na Mondi sijui na nani, ukilisikiza mara moja limechuja, uongo. Lakini Qur'ani haijawahi kuchuja bwana. Yaani hapa tukeshe, tuinuke, tukeshe, ladha yake yoyote atakayesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, mnada awe na karama yake. Sisi wengine mzee ndio vishagoma hapo. Ilishakataa hiyo. Niliitamani sana lakini ikakataa. Watu maalumu Allah aliwateua wafanye mambo mengi. Kwa hiyo niwapongeze vijana, mnafanya kitu ambacho Mtume Muhammad alikipenda. Na kwa wale wenye kitabu kimoja ambacho ni maarufu kimeandika Alislamu wa fani, Uislamu na nini na fani zake. Wallahi katika haya maghani haya, hata baadhi ya mabeti ya mashairi yanao ushahidi wa aya yanayounga mkono kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Yaani hakuna wala hakuna ikhtilafu katika hili, katika na wanazuoni. Wale waliojaliwa sauti nzuri wazitumie vizuri, zina mvuto wa kutangaza na zina mvuto wa kutangaza Uislamu.